Wakazi wa kijiji cha Rwanyange katika eneo bunge la Imenti Kaskazini kwenye kaunti ya Meru wamefanya maandamano akimtaka mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Rwanyange kuondolewa mara moja baada ya mwanafunzi wa gredi ya 7 shuleni humo kuanguka kwenye tenki la maji na kufariki dunia. Wakazi wameghadhabishwa na kile wanadai ni mwalimu huyo mkuu kuwatuma wanafunzi kuteka maji kwenye tenki hilo lenye uwezo wa kuhifadhi takriban lita milioni 2 za maji bila kujali usalama wa wanafunzi hao.
Tuko na uchungu mwingi kutoka jana kwa sababu ya mtoto wetu alikufia kwa hii tanki, na akikufa mwalimu mkuu alikuwa hapa anaitwa Kivenji. Ni yeye alimwambia kweli aende kwa hiyo tanki, unaona achotee wanafunzi wengine maji.
Wakati wale walikuwa wanataka kupiga nduru, wakaambiwa wasipige nduru. Akaona kazi yake ile kubwa sana afanye ni kuenda kuita zimamoto, badala aambia watoto wapige nduru, watu wa kijiji watoke wakuja wasaidie mtoto wamtoe kwa maji.
Pesa yenye tunatoa kwa shule, tunatoa pesa kama 5000, 4500 grade 7, na hizo zingine hakuna pesa ya less than 3000. Lakini hawezi pata pesa ya kutufunga macho hata kama ni kidogo, atutengenezee tank.
Kilio yetu ni huyu mwalimu tuondolewe juu maana hakuna maendeleo tunapata kwa hii shule yetu. Kama ni upande wa ile bila fedha tunalipa ni kama mtoto wa boda, tunalipa 5,000 kwa mtoto wa boda, ile boda analipio. Hii sio tuoni kama ile shule yetu tunaambiwa na serikali ni free primary education. Yetu tunalipa kama mtoto ambaye ako kwa boda.